Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Waheshimiwa maabate, waheshimiwa mapadri wote, watawa, mashemasi wetu, viongozi wa halmashauri ya walei na watu wote wa Mungu. Mtakatifu Yosefu, na washukuruni kwa kujitokeza kwa wingi kwa siku hii ya hija. Ni siku ya neema, ni siku ya baraka, ni siku ya kujikabidhi mikononi kwa Mungu, tukiombewa na Mtakatifu Yosefu na tukiwaomba mashahidi wa Pugu watuombee. Narudia tena, tukiwaomba mashahidi wa Pugu watuombee. Mnapokuja hapa, siogope kutolea sala, kuomba maombezi yao. Jambo la pili, nawapongeza kwa kuzindua mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Tunayo safari ya mwaka mmoja kumwadhimisha Mtakatifu Yosefu. Naomba tumtafakari, tusali pamoja naye, tujipange kuishi imani yetu kwa dhati zaidi. Kesho kanisa linaadhimisha Jumapili ya Neno la Mungu. Natumaini kwamba polepole tunajenga mazoea ya kulijua, kulisoma, kulipenda na kulitafakari neno la Mungu. Niombe kwamba kesho kila padre aweke msisitizo katika umuhimu wa neno la Mungu. Lakini pia kila Mkristo atambue nafasi, heshima, ukuu na uzito wa neno la Mungu na kulipa nafasi katika maisha yako. Nirudie kualika tena kule nyumbani, simikeni neno la Mungu. Kila familia itengeneze kaaltare kadogo, hata kama ni stuli, ipambeni vizuri. Neno la Mungu liwekwe mahali pa kufaa, mkipita mlione, lakini kutoka hapo mlichukue, mlisome, lisikilizwe, lisaliwe, litafakariwe. Na Mungu awajaze neema na baraka.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.